Sasa wale walimwambia jenga, lakini usiweke msalaba, na Mkatoliki hawezi kubali bila msalaba, ibada iendi.
Hamwezi kuelewana, haiendi.
Na Muislamu Mwarabu anajua maana ya msalaba ni nini.
Mm, mm, mm.
Ndio vita vya msalaba walikung'utwa wakarudishwa mpaka kwao, wakatolewa Ulaya.
Eh, ndio.
Sasa wewe unaposema msalaba ni ukombozi, wanajua unawatukana
Ah, hawakuelewi.
na hawakuelewi, lakini huduma iko.
Mm. Sawa.
Ukienda Dubai hapa kuna pasta wetu anaitwa Azizi, ni tajiri sana, tajiri sana.
Ndio. Sawa sawa.
Amejenga kanisa juu na nyumba chini ya kanisa.
Eh.
Watu wanaishi nyumba kama 1000.
Mm, mm.
Watu wanakaa huko chini.
Ndio.
Sasa usidhani kwamba kanisa liendi, liko na nguvu, lina power
Lina power. Ni rahisi kufanya injili kule?
sana. Unakubalika tu kuhubiri.
Ah,
Ila kule Saudia unapoenda Madina au unaenda hapa Maka, lazima mtafute mtengeze keki.
mm. Mm, mm. Ndio.
Katika keki 100 lazima kuwe na Bible kwenye keki 10 20.
Mm.
Mnazifunika na keki za kula.
Keki hizi za kula. Eh.
Mnauza keki keki keki.
Eh.
Baadaye mwingine akinunua nyingi unampatia na keki ya ziada, kumbe ni Bible mle ndani.
Anakuwa anajua.
Ajui.
Anakuwa ajui.
Akija kufungua kule ndo anashangaa kitabu cha Wakristo. Anaanza kusoma ndio wanabadilika, wanaokoka wengi.
Ah.
Wanaokoka wengi sana.
Mm, mm.
Na kuna mama mmoja wa Kikenya anaitwa Jenny.
Mm.
Amekuwa mpasta kule.
Eh.
Anaongoza wanaume wa Kiarabu 40,000.
Wameokoka hao. Mm.
Watu wanabadilika. Kwa sababu watu wanataka kujua unapotamka Mungu, wanataka kujua ministry yako inasaidiaje jamii.
Ah. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Hata kutoa tu pepo toka pa jamii.
Unagusaje jamii?
Jamii inafaidika nini na wewe jamii?
Mm. Eh.
Ndio maana walipoingia kule watu walimfungua taasisi nyingi.
Ndio.
Kama Catholic wana uwanja, unaenda kaendesha gari spidi ya 180 kumaliza ile uwanja wao peke yao lazima uende na masaa 16.
Mm. Ah, una uwanja mkubwa sana.
Wamejenga taasisi mle ndani, wana mashule nini, mavyuo, watu wote wa Irani wanasoma kule.
Mm. Ndio.
Ndio ukienda Irani madrasa hazipo.
Madrasa Irani.
Watu waambia kasomeni. Ndio maana Irani sasa hivi inaogopewa na Amerika.
Eh.
Sasa tumewafundisha wenyewe mpaka anaweza kutengeneza mpaka nuclear, bomu la nuclear, Ni Wakristo humo ndani, watu wakasomea science.
Ah, okay. Eh. Mm, mm, mm. Eh. Ndio, ndio. Mm.
Sasa unapoenda na huduma lazima uende kama taasisi.
Ah, sawa. Mlengo wako wa kwanza ni jamii.
Jamii.
Mm. Okay.
Jamii itajua huyo mtu ni mtu mwema kwetu,
Ndio, ndio.
si wa kumtupa.
Eh, ndio. Mm.
Lakini ukianza tu ni pambio, kukusanya sadaka,
Mm.
unaanza kujenga mwenye majumba yako kama state house, baadaye unawaambia waumini msinibabaishe, hii ni pesa yangu nimejenga nini.
Mm.
Wakati unaanza huduma hujai kuwa na kampuni, umeinuka kupitia watu.
Mm. Ndio.
Sasa wenzetu wanachofanya, zile mali hawaweki benki, wanaita watu waumini wasiojiweza, wanafundisha ujuzi wa kazi na biashara, wanawekeza kwao ile mali, wanawapatia fomu, tunataka kuangalia sadaka zenu na fungu la 10.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Si kwa mfano tumekopesha milioni 20.
Ndio.
Sasa tunaangalia vile unavyotumika kwenye fomu yako na fungu la 10.
Ndio.
Tukiona ndani ya miezi 6 umesha unatoa na tunapiga hesabu imevuka ile pesa ulikuwa na tumekopesha, tunakuita tumekusamea hilo deni.
Mm. Mm. Ah, okay.
Wewe unajua kanisa wanisamee, kumbe umelilipa kupitia sadaka na fungu la 10.
Mm. Kupitia sadaka. Ndio.
Sasa si utaendelea kulijenga kanisa kwenda vizuri?
Utaendelea. Na umewezeshwa pia.
Na umewezeshwa watu wale.
Mm.
Sasa kanisa ni taasisi.
Ndio. Sawa, sawa.
Lazima kuwa na vitu vya kijamii.
Ndio.
Ndio maana pa Mwanza nimepata shida sana kwa makanisa.
Ndio, ndio.
Nimefundisha lakini wananitukana sana.
Kwa nini wanakutukana?
Nilifundisha Igombe
Eh.
wa mama.
Mm.
Sasa nikamwambia anzisheni kikundi chenu.
Ndio.
Si hamna akaunti, fungueni akaunti.
Ndio.
Mtafute akaunti ambayo inaitwa fixed account.
Eh.
Msitoe hiyo pesa.
Ndio. Mpaka muda fulani.
Sasa anzisheni taasisi yenu, mwiregister kwa mkuu wa wilaya.
Mm. Ndio. Mm.
Mkuu wa wilaya ataigonga muhuri, mtapewa leseni.
Ndio.
Mnapoomba pesa kwa serikali, msiombe pesa kwamba tunataka mkopo wa bilioni 1 milioni 100. Serikali na wazo utarudishaje?
Ndio. Okay.
Semeni tunataka ardhi.
Ndio.
Iko wapi? Iko Sengerema mahali fulani. Tunataka ardhi hekari 10,000. Katika ardhi hiyo tutaweka hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa serikali itakupa ardhi. Utapoanza baadaye, utapoanza unataka kujenga kile kitu, unatafuta kazi ya muda mfupi na ya muda mrefu.
Ndio.
Ya muda mfupi isukume kile kitu cha muda mrefu.
Ndio.
Unasikiza vizuri eh?
Okay, okay.
Sasa ili kile kiendelee. Sasa nyinyi mle ndani mnatafuta mitikiti, mnapanda watermelon.
Ndio.
Mkipanda watermelon hekari 5, mnatafuta, mnaenda Sido wapatie kiwanda cha pale cha kutengeneza juisi na vitu mbalimbali.
Ndio.
Wakati mnauza lita moja huku watermelon, juisi ya watermelon ni shilingi 1000, nyinyi mtauza 300.
Ndio.
Ina maana wale wanauza kwa duka hawatakubali wewe uuze mbele yao, hawatanunua. Lazima wachukue kwako uze.
Ni kweli. Ni kweli.
Limeni hizi wanaitwa nyanya chungu hekari 2. Nendeni hapo wanaitwa nini hii soko ile inaitwa nini iko hapo?
Soko kuu.
Soko kuu hapo Marikiti sima nini sijui. We panga fungu namna hii. Mwenzako ameweka kafungu hivi 500, wewe panga hivi. Simetoka kwa shamba kubwa na wewe 500.
Kubwa.
Huyu yeye.
Ni kweli. Ni kweli.
Baadaye mnapanda miti. Baadaye mnaandika proposal kwa serikali, katika shamba hii tunataka kuweka hii, tunataka kuweka hii, tunataka kuweka hii. Tukiwezesha hiki gharama yake ni hii na hii na hii na hii. Tayari, kwa sababu ardhi ndio utajiri cha kwanza.
Ndio. Sawa sawa.
Niliwasomea pale kanisani, ni hapa au ni kule? Katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 44.
Yeah.
Kwamba kuna mtu mfanyabiashara moja alienda akafika mahali akaona hazina iliyoshirika katika shamba.
Ndio. Ndio.
Sasa yule mtu hakukimbilia kuchukua hazina,
Ndio.
anajua atafeli, akarudi akauza hivyo navyo, akanunua shamba
Ndio.
ambalo limebeba hazina. Shamba ndio limebeba utajiri wa makanisa na dini zote. Ndio maana Wakatoliki kabla watu hawajafika huku walishanunua muda mrefu, waweke maendeleo yao, ndio watu wanahamia, ndio hiyo Bugando.
Muda mrefu.
Kuna pastor mmoja ni sitamtaja hapa, mke wake ni mjamzito, akawa anatukana Wakatoliki. Wakatoliki hawaendi mbinguni. Nikamwambia mbona unavuka mpaka bwana? Aliyekuambia wewe ndio unaenda mbinguni nani? Mungu hajui dini. Mungu anajua watu wawili duniani, mwenye dhambi na mwenye haki. Kiumbe kipya na kiumbe cha kale.
Ndio.
Wakatoliki hawa serikali inaenda kwa sababu wanapata pesa.
Ndio.
Kuna taasisi. Mke wake anakojifungua akaenda hospitali ya Bugando ya Wakatoliki.
Ambaye alikuwa anawatukana.
Niambia ambao sasa unaendaje kwa Bugando ni watukana watu hao? Unaweza kawa na kipawa cha miujiza lakini wenzako wana kipawa cha miradi.
Ndio. Ndio.
Umesikia bwana? Sasa nikawafunza, nikaambia nitawaletea wataalamu wa kutengeneza miti ya mwarobaini igeuzwe kuwa sabuni mtapokuwa mmerejista.
Sawa sawa.
Nilipoondoka wanaanza kunitukana, aituahidi kutupa pesa, aituahidi kutupa hivi, mbona tupa pesa? Mimi mkataba wangu wasajili taasisi yao, wafungue akaunti yao.
Ndio. Ndio.
Mimi niwaletee watu ambao watafundisha uchumi na maendeleo, wawafundishe kufundisha vitu hivi.
Ndio. Ndio.
Ndio waingize mamilioni ya pesa.
Ndio.
Sasa ndio matusi wanatukana. Hey, yule ni nini? Umeona? Sababu sasa mimi nimejifunza huko nje.
Ndio, ndio. Umeona?
Nimeona mengi. Na mimi huduma yangu kule Chani Sudani iko na nguvu, ina taasisi.
Ndio. Ndio.
Kule kanisa liko lina nguvu sana.
Ndio.
Ijapokuwa kuna maeneo makanisa hayaaminiwi, lakini bado yana nguvu.
Ndio.
Hasa kama kanisa la Catholic linaaminiwa sana.
Linaaminiwa sana.
Hata kama kuna matatizo, padri akiongea Waarabu wote wanatetemeka,
Ah.
kwa sababu ile ni serikali, ina ubalozi, ina kila kitu, ndio ina funzo, ina miradi, ina taasisi.
Ina. Kwa hiyo wana sauti kwenye serikali.
Ndio maana hata ukitaka kumleta Rais Samia kwako, lazima wawe kuna kitu gani wanapata faida.
Hivi hivi hamna.
Na atamtuma mkuu wa wilaya na mwakilishi. Lakini kama kuna taasisi Ambazo jamii inafaidika nayo taasisi.
Ndio.
Misaada haraka inafikia, hata serikali ikiweka misaada yake itawafikia jamii.
Ndio.
Serikali lazima ije.
Na sawa.
Lazima ije.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata ukiangalia Yesu alikuwa anatoa mifano mingi sana
Yeah.
kama jamii. Anamuuliza Petro baada ya kufufuka kwake, siku ya pili alikuta wanavua samaki.
Ndio.
Yesu akawaendea pale, akaambia, je, wanangu mna kitoweo chochote?
Ndio. Ndio.
Wakasema hatuna, ila tuna samaki wachache.
Ndio.
Walipomchomea wakampatia, alipokula wakamtambua ni Kristo. Petro akajitupa kwenye maji uchi wa nyama.
Yeah.
Baada ya hapo ndio Yesu akamuuliza Petro, je, Petro wanipenda? Akasema, Bwana wajua nakupenda. Akamuuliza tena mara ya pili, je, Petro wanipenda kuliko hao?
Ndio.
Yaani samaki kuliko rudi.
Ndio.
Ambia kweli Bwana nakupenda. Mara ya tatu alipoulizwa Petro akahuzunika. Anasema, wewe Bwana wajua yote, katika yote ndani ya yote wajua. Ndio Yesu akamwambia, lisha kundi langu. Mwanzo alisema chunga.
Ndio.
Alipomwambia nipenda na kupenda Bwana, chunga kondoo zangu.
Yeah.
Akamwambia baadaye, akamwambia mwisho, lisha, usibezi kuchunga tu,
Ndio.
pia na kulisha.
Kulisha. Aha.
Unaweza kachunga tu kundi, lakini usipolilisha litakufa.
Kulisha unamaanisha nini? Kwa mtu anatazama hapa na pengine anataka kujua zaidi.
Kulisha, wewe uwe mkate, yani chanzo cha watu wale kufaidika. Kama vile Yohana anamwambia mzee Gayo, mzee Gayo, ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ilivyofanikiwa mbele za Mungu.
Ndio.
Sasa mtu yote akiokoka, roho yake imefanikiwa mbele za Mungu. Sasa kuna vitu sasa vinaitwa taasisi, miradi, ufanikiwe katika mambo yote.
Ndio.
Pia kuna kitu kinaitwa afya.
Ndio.
Sio kila jambo Mungu anaponya.
Ndio.
Ndio maana andiko inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yawezekana.
Yanawezekana.
Ana maana hii yasiyo, manako yako.
Yeah.
Ndio maana ametumia yasiyo, manako yako yanayowezekana kwa wanadamu.
Yeah. Ndio.
Sasa mtu anakuambia pasta naishi na malaria, unamuombea, si utaonekana pasta ni chizi? Hayo ndio mtu anayaweza.
Yeah.
Mwambie kamwone daktari, chomoa damu angalie, ila usipopona hiyo malaria ndio yasiyo.
Yawezekana kwa mwanadamu.
Yamekataa kuwezekana.
Yeah.
Sasa Mungu ndio aingilie kati. Sasa sisi hata yale kwa mwanadamu, mtu anakuja na mafua.
Yeah.
Pasta ni mafua ameanza juzi naumwa, tumwekee mikono. Mfundishe kuishi, unamuulize unafanya kazi gani?
Yeah.
Anafanya kazi za kuuza makaa. Oh, yuko kwenye vumbi, lazima atapata mafua.
Mafua.
Afanye nini asipate mafua?
Yeah.
Mama, huo nakula chungwa. Chungwa inatibu flu na maji ya vuguvugu.
Ndio. Ndio, ndio.
Na uwe na maji na kitambaa, uwe nafuta namna hii.
Ndio.
Hawezi kupata flu.
Sawa.
Mfano mtu anakuambia pasa kuna vitu vinacheza tumboni, sijui ni nini.
Yeah.
Muulize una miaka ngapi hujapima minyoo?
Ndio.
Umesikia? Kumbe hajapima minyoo toka amezaliwa. Ni minyoo imejaa tumboni.
Okay.
Aende angaliwe na madaktari, apewe dawa itoe minyoo.
Yes.
Ikisha toka minyoo, ikikataa ndio yasiyo.
Inakuja hapo. Yeah.
Sa Mungu hawezi kuleta mkate wakati ule mashamba yamejaa. Mungu alileta mkate kwa wana Israeli kwa sababu walikuwa jangwani, hakuna mvua, hakuna shamba, hakuna jembe.
Kwa nini? Amen, amen.
Wanadamu wakala chakula cha malaika. Je, wewe unapoishi Mwanza, hakuna vishamba hata vidogo vya robo eka?
Vipo.
Sasa hatufundishi hivyo.
Okay.
Tunafundisha Yesu atakuja, sawa atakuja. Je, asipokuja saa hii huko?
Na unaendelea kuishi?
Ndio maana Yesu anasema wengine watakuwa shambani wawili, mmoja atwaliwa, mmoja achwa.
Yeah. Yeah.
Wengine watakuwa kwenye kampuni ya viwanda, Kusaga. Wengine watakuwa kwenye harusi. Maana Yesu anakuja kuchukua watu wakiwa kazini, wanaajibika na shughuli zao.
Wakiwa wanaendelea na shughuli zao.
Sio, sijui kama sasa hivyo vitu ndio vimepunguka. Sasa baada ya wale watu kuambia kwamba nitawaletea watu, lakini nyinyi tengenezeni kama taasisi yenu, muisajili, uundeni.
Ndio.
Nikamwambia kabisa, wakina mama gaweni makaratasi kwa kila mama, mtunge katiba yenu ambayo itaongoza.
Ndio. Ndio.
Msitunge watu watano, wapatie makaratasi kila mtu, muwaulize mnataka iweje, hiki tunachoanzisha kikaeje, kiweje, tuwekeje mpango.
Ndio.
Hata yule asiyejua kusoma na kuandika aende mtu mwingine na daftari amuoji, kikundi chetu nataka kiweje, naye atoe mawazo yake.
Ndio.
Sasa mtachukua mawazo yote, mtatafuta yale ambao unaweza mtu akaongea mawazo 1000, kumbe wote wana wazo hili moja.
Moja.
Mtafute mtaalamu awatengenezee.
Ndio.
Nendeni kwa DC msajili, ombeni mashamba kwa serikali, tumeona mashamba mahali fulani.
Ndio.
Msiombe pesa,
Sawa sawa.
kwa sababu ukisema tuna sasa, mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Benny Hinn alikuwa anamuomba Mungu ampatie bilioni 1, milioni 1 US dollar ya Amerika. Mungu akamcheka sana, akasema no, nikikupa itaisha,
Ndio.
mke wako ataumwa, watoto wataumwa, wewe mwenyewe utapata shida, gari itaharibika, utaitengenezea. Sema nikupe watu milioni 1,
Yes.
na watu uanzishe kitu ambacho watoto wao wataajiriwa.
Kuna hicho utachoanzisha.
Sababu huko kwa serikali kumejaa. Sasa katika watu milioni 1 kila siku akupe dola moja moja. Akatubu dhambi hiyo Benny Hinn.
Ndio.
Mungu nisamee.
Ndio.
Ndio maana katika ministry lazima watumishi watunge vitabu. Biblia ipo, lakini malengo, kwa nini tunaabudu, kwa nini tuko hapa, malengo yetu ni nini?
Ndio.
Atoe kitabu kwamba jamani, tukifanya 1 2 3 4 malengo yetu haya tutaonekana mbele ya jamii, yatagusa Mungu.
Ndio.
Atakayemkopesha maskini amenikopesha mimi Bwana.
Ndio.
Sasa tunamkopeshaje maskini? Tunampa, sio kumpa hela. Atakula itaisha, kesho ataona aibu kuomba.
Ndio.
Tunampa shamba, mbegu na jembe.
Ndio.
Maana yake akilima akivuna bado mwakani atalima
Vitenda kazi anavyo.
anavyo. Sasa hiyo ndio mwili wa Kristo.
Amen.
Hiyo ndio mwili wa Kristo. Ndio maana lazima tuwe na wataalamu kanisani.
Yes.
Unaona, Mungu alimjaribu Musa aone kama anaufahamu.
Ndio.
Mungu akamwambia Musa, kuanzia leo nitakubarikiwe na uzao wako, lakini watu hao wote nawaangamiza jangwani, watakufa wote, lakini wewe utakuwa taifa kubwa na uzao wako. Musa alistuka. Ni Mungu alikuwa anajaribu tuone kama ana akili.
Okay.
Musa akamshauri Mungu. Sasa sisi watumishi tunakataa kushauriwa.
Atupokee ushauri.
Umeona? Hatupokee ushauri. Sasa Musa anamwambia Mungu, sikiliza, unachofanya ni kizuri, lakini kule ulikotutoa watu watasema ameona ameshindwa mahali kwa kuwapeleka, ndio maana amewaangamiza jangwani.
Ndio.
Angalia jina lako lisitukanwe, kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema, ni Mungu mwenye huruma.
Ndio. Amen.
Mungu akamwambia Musa, nimekusikiliza.
Ndio.
Sasa iweje mimi nimetembea mataifa sawa, na kwa nini sikisikilize mtu mwingine pembeni?
Ndio. Sawa sawa.
Umesikia?
Ndio.
Musa ameshauriwa na Mwafrika.
Ndio.
Alikuwa anafanya yeye mwenyewe mkutano wa watu 6 million. Anashauri, anafanya hiki, anafanya hiki. Akatokea Ethro mkwe Mwafrika kutoka Mlima Kenya.
Ndio.
Akamwambia Musa, utakufa. Weka utaratibu, wapatie watu wa kusimamia makumi elfu, maelfu, mamia na makumi, ili hao wakishindwa ndio kesi yako ifike kwako.
Ndio. Uongozi.
Usijaribu kujiingiza, utakufa mapema.
Ndio.
Musa akadharau. Umesikia? Mungu akamwambia Musa, usidharau mawazo, fanya ulivyoambiwa. Nichagulie wazee 70, nichagulie hivi, nichagulie hivi.
Roho yako nitaiweka kwa hao wazee. Umeona? Sasa sisi hatukubali kushauriwa.
Ndio.
Sasa watu wanatumia vigezo. Kama Mwanza nimepata shida sana sana sana. Nilipowafundisha wale mama akasema hapana, yule mhubiri ni tapeli, alituahidi kutupa msaada. Je, mmefanya niliyowaagiza?
Yes.
Anzisheni kikundi, andikeni katiba yenu, mpelekeni DC aisajili. Ili tunapoleta kitu kiwe kimekuwa register. Cha kwanza kwenye katiba, anzeni kutaka ardhi.
Cha kwanza hiko.
Cha kwanza ardhi, ndio mtoe sababu kwa nini ardhi. Kwenye ardhi tunataka tuweke ng'ombe wenye gharama labda milioni 200, tunataka tufungue kituo cha watoto yatima, tunataka tufungue kiwanda, tunataka tufuge kuku, tunafanya hivi vyenye gharama hii. Watu wataalamu watakuelewa
Ndio, ndio.
kwamba hao wana malengo mazuri, lakini na yatakamilika, ndio watawasupport, wataleta pesa kwenu.
Na yatakamilika. Ndio.
Na mimi nitawaletea wataalamu wa kutengeneza sabuni za mwarobaini.
Ndio.
Na nikamwambia tena, mnaona hiyo miiba imekaa hapo, ndio inatoa hizo mbegu, zinatoa perfume the best duniani.
Ndio.
Tuna wataalamu. Ukifundisha hivi wanageuka, hapana, hiyo ni Freemason. Ndio wananiita wa Nilienda kwa pasta moja kule, naye alistuka. Niliwafundisha watu, mnasema nyinyi ni maskini. Ambaye nyinyi mnasema hamna maskini, jikusanye watu 10. Nendeni hapo tu mbele hapo kabla hujafika Sengerema, mkakomboe hekari moja ni shilingi 50,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Limeni nyanya chungu. Hekari moja itawapa gunia 6.
Ndio.
Na gunia 6 itakuwa na mafungu 70.
Ndio.
Uzeni 500 500 hiyo fungu.
Bei ndogo.
Bei ndogo. Pelekeni sokoni. Mnaweza kashangaa mkapata kwa eka moja 6 million.
Yes.
Baadaye chukueni tena ekari 5 mpande kitu fulani. Mnadhani mtashangaa mko na milioni 30. Umaskini umewatoroka. Umaskini hautoki kwa maombi. Umaskini unatoka kwa kutambua hii ardhi ni mali ya Mungu, ni Mungu alitupea ardhi tulime. Kabla dhambi haijaingia ulimwenguni, Mungu alimwambia Adam, nimetengeneza bustani lakini wewe utaipalilia.
Ndio.
Sasa hiki kipengele watu hawataki.
Hawataki.
Hawataki. Kutoa ni ibada.
Ndio.
Fungu la 10 lazima mtu atoe kwa sababu ni Biblia.
Sawa sawa.
No. Sasa ndio inainuka vita. Mtu avai suti. Nikaambia mitume sasa, suti ililetwa na Waingereza.
Ndio.
Watu wa kwanza kuvaa suti ni Wahindi, ndio wakaja Waingereza.
Ndio.
Ni utamaduni, ndio maana kanisa la kwanza lilipinga suti kuvaa kanisani. Wasema Freemason wameingia kanisani, wanavaa nguo za ajabu ajabu, wamevaa kamba za kutaka kujinyonga, ile tai. Walishtuka miaka ile. Baadaye watu wakaelewa taratibu, kumbe ni nguo. Maana zamani walivaa kanzu. Leo Paulo akifufuka akaona watu wamevaa tai, atajua anataka kujinyonga. Kwa sababu hajaacha tai.
Yes.
Hajaacha viatu hivi vya kufunika miguu. Aliacha Masai shoes. Sasa atajua labda watu wanataka kuzika miguu yao, ni jeneza. Umeona? Sasa lazima tuende katika mfumo wa mabadiliko, maumbile ya nchi. Ili huko tunakuelekea ni kubaya.
Ndio, ndio.
Leo tunashiba, hujui ardhi, atakuja kiongozi mwingine atauza Mwanza kwa wageni.
Yes.
Kwa sababu pote pana dhahabu nyingi sana hii Mwanza yote. Hapa chini ya maji. Watu watakuja kuchimbua. Tutafukuza kama mbwa. Polisi ni wazuri kama rais anajali Mungu.
Ndio.
Siku rais akisema sitaki watu wasali msikitini wala kanisani, ndio utajua watoto wetu tuliwafundisha Sunday school, tuliwafundisha nyimbo, wametugeuka wanatupiga mawe
Watoto wetu.
watoto wetu. Kwa sababu unapoenda zamani za ukoloni, ukienda kwa jeshi la ukoloni, wakoloni walikuwa wanatuambia Waafrika wote ni wahalifu.
Ndio.
Piga. Kila Mwafrika ukiona ni mhalifu, simuone mtu mwema. Baada ya kujikomboa, serikali inamwambia askari, watu wote wanaokuja mbele yako, hata baba yako ni mhalifu. Hakuna mtu mwema pale.
Sasa askari akitoka depo, wameshatoa neno mama, linatolewa baba, inabaki tu yes, yes sir. Hata kama unaumwa, unapotaka kusaidiwa na askari, lazima afande anapokuambia lazima useme yes sir, yes sir, no, yes sir, no, yes sir, no, yes sir, no, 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 yes sir, yes sir. Lazima uchanganye, uko tayari, lakini hapana uko tayari. Ndio yeye atamwambia nenda kwa mshauri pale.
Ndio, ndio.
Hii no imetoka wapi? Ndio utajieleza, jamani naumwa.
Ndio.
Lakini hakuna mama.
Okay.
Hakuna baba, anatolewa baba kichwani, anatolewa, anabaki amiri jeshi mkuu peke yake.
Peke yake.
Ndio atakwambia piga, watapiga. Si unaona wakati wa corona nchi waliwapiga Kenya mpaka sisi tukafunga makanisa Sudani. Ni watoto wetu.
Okay.
Magufuli amiri jeshi alikataa kanisa zifungwe, polisi wakashinda kutuvamia. Kama Magufuli angesema fungeni makanisa, ungeona vile polisi wa Tanzania ni wakatili.
Amri.
Amri. Na namba 2, polisi ni watu wazuri sana. Ukitaka kujua polisi ni wazuri, wagome dakika 5.
Kufanya kazi.
Wasifanye kazi dakika 5, ndio utajua unakaa naye ni jambazi.
Ndio.
Atakuibia kila kitu. Pamoja na kufuata amri. Sasa huko tunakoenda hatujui.
Ndio.
Mfalme Farao anaota ndoto. Yusufu anatafsiri ya ndoto. Hawa ng'ombe 7 walioshiba ni shibe ya miaka 7.
Ndio.
Hawa ng'ombe waliokondeana 7, kutatokea njaa ya miaka 7, ambao hata wa ng'ombe walioshiba mtasahau kama mliwahi kula.
Ndio. Ndio.
Ambao wakati huu mko na shibe, tumieni hiyo nafasi.
Sawa sawa.
Mkusanye kila kitu ghalani, ili njaa itapokuja itashindwa kuwamaliza. Vita iko hapa Mwanza kwa makanisa ambao machache yasiyo na akili.
Ndio. Ndio.
Hawapendi kumuita mtu, mtu akikosa muite, hujamuelewa. Ye bwana, hapa hatujakuelewa. Ni Biblia hiyo, muite. Sio unaenda kueneza kule, hujamuita muhusika. Ndio dhambi ya kwanza ya kanisa yetu sisi wachungaji.
Ndio.
Mtu hata kama amehubiri asivyofaa kwa kanisa, kaa naye kwa ofisi. Mwambie hapa na hapa sijakuelewa na watu wangu hawajakuelewa. Oh, sawa, nenda karekebishe.
Mwambie.
Atakuja atarekebisha. Poleni jamani, hapa na hapa nilikuwa na maana hii. Hii ndio inaitwa Torati na manabii. Ndio injili ya Kristo.
Ndio.
Sasa kanisa halina mtazamo. Waumini wanaenda kuombewa lakini wanarudi zero. Mpaka wengine wakitoa sadaka unawaambia fanyeni mipango hii, kwa sababu ile sadaka inakulinda.
Ndio.
Kwa sababu wale wanafanya nao biashara kule, nao wametoa sadaka kwa waganga.
Ndio.
Sasa nao unatoa sadaka kwa madhabahu. Ukishatoa sadaka, weka mipango yako.
Ndio.
Ndio ile sasa sadaka Mungu atakuwa anaiona mipango yako kupitia sadaka.
Ndio.
Na kupitia moyo safi. Ndio Mungu atakulinda na mabaya.
Hebu irudie kidogo hiyo. Irudie kidogo watu waelewe vizuri.
Yaani unapoweka mipango yoyote ya maisha yako, itolee ile mipango sadaka.
Okay.
Sawa, kabla hujatia kwa mikono.
Sawa.
Funga, omba, mwambie Mungu mipango yangu ni hii.
Ndio.
Toa sadaka yenye thamani kama mipango yako, hata robo yake. Itoe, weka mipango yako. Sababu wale unaenda kuweka kampuni yako mbele ya watu, nao wameenda kwa waganga. Wamelala kwa bahari, wamelala makaburini, wamekula nyama za watu ili wapate utajiri huo unaotaka. Lakini palipo na dhabihu ya Mungu, madhabihu ya mashetani haineni. Inanyamaza kimya.
Amen. Amen.
Weka sasa mipango yako, utaona vile Mungu anakupenyeza. Sasa mtu kimwambia kwenda anatoa sadaka lakini haweki mipango. Haandiki vile anavyokuwepo. Sasa Mungu amenyamaza, hakuna kinachotokea. Baadaye anasema wahubiri nao wanakula sadaka zetu nini na nini. Kumbe wewe hukuweka mipango.
Hukumwambia Mungu.
Hukumwambia Mungu. Gideon ashinde vita, akamwambia chukua ng'ombe wa baba yako miaka 7. Kwa sababu wale watu wametoa makafara kwa mashetani. Kuna mahali fulani kwenye Biblia, si kama nitakumbuka ile andiko, ni mstari wa 20 ngapi? 20 au 7 au ngapi? Lakini sura ya 4, ya 5, ya 3 hapo. Wale ma Israeli wakapigana na maadui zao. Wakawapiga maadui kila mahali. Biblia inasema kwamba wale wafalme walipoona wanaanguka mbele ya Israeli, yule mfalme akachukua mtoto wake ambaye alikuwa arithi kiti cha ufalme, Akamtoa sadaka kwenye ukuta. Ndipo Israeli wakakimbia wakarudi walikotoka. Ile sadaka ikawafukuza Israeli pamoja na maendeleo yao. Umeelewa vizuri hapo? Ile sadaka mzee akatoa mtoto wa kiume wa kwanza, anaenda kurithi ufalme wake mbadala yake, akamtoa. Ile sadaka ikawafukuza Israeli pamoja na kufanikiwa kuwapiga. Ndio kinawafukuza watu wa Mungu wa masoko, inawafukuza kwenye makampuni. Kuna vitu vya asili vingi vimejificha ambavyo binadamu wanaviweka. Lakini wachungaji kile kinachowashinda ni kwamba baada zile sadaka zimetolewa zisikae sana benki. Ziende kwenye maendeleo, zijenge maisha ya pasta, pia zijenge maisha ya waumini. So ndani ya kanisa kuna waumini wasiojiweza. Tunakuwa na somo la kuwafundisha mambo ya uchumi na maendeleo. Somo tu la uchumi. Hiki fanya hiki, hiki fanya hivi. Kama mmoja nimkuta marikiti hapa. Ndizi zimekaa mpaka hapa mpaka kule. Ambe pasta niombeni hizo ndizi, naambia hata nikuombea hazitanunuliwa. Nitoa dhabihu, naambia hata ulitoa dhabihu hazinunuliwi. Akaambia kwa nini? Naambia badilisha hii juisi tu peke yake. Ibadilishe. Tafuta avocado, tafuta kitu fulani. Mimi nitakusaidia kununulia blender.
Ndio.
Na cha kutunza juisi iwe baridi.
Ndio.
Ambia sasa tafuta chupa aina hii na hii na hii.
Ndio. Okay.
Umesikia? Akabadilisha. Sasa wale wauza ndizi kwake ndio wakaanza kununua juisi kwake.
Maarifa.
500 500 500 500 nusu lita juisi. Watu wakaanza kunywa.
Ndio.
Alishangaa anaanza kupata pesa ambayo alipata kwa siku moja alikuwa anaingiza 150,000 mpaka 200,000. Leo yuko na gari.
Okay. Maombi peke yake hayatoshi.
Maombi ni Mungu amekusikia, lazima uingie katika vitendo kile ulichoomba. Sasa kiwekee malengo ili Mungu apite.
malengo,
Mungu apite kwenye kichwa, anapita kwenye malengo.
Ndio.
Kwa nini Mungu alimtafuta Musa?
Ndio.
Unajua hicho kitu?
Tuambie.
Kwa sababu wakati Musa amekaa kwa Farao aliwatembelea ndugu zake.
Ndio.
Nikaone wa hali gani.
Ndio.
Kufika akakuta Misri anampiga Mwisraeli. Akamkamata yule Misri akamnyonga. Mungu anaangalia.
Ndio.
Akamficha kwenye mchanga. Akarudi.
Okay.
Mara ya pili tena akarudi, niangalie ndugu zangu wa hali gani. Haijui ichukua miaka ngapi.
Ndio.
Biblia inaongea ni short.
Ndio.
Lakini inaweza kuwa ipata miaka miwili mitatu ikapita. Akakuta Israeli kwa Israeli, viongozi kwa viongozi wanapigana.
Wenyewe kwa wenyewe.
Ambao wanajulikana na Farao. Ni manyapara wanapigana wao kwa wao. Ndio Musa anambia nyinyi ni ndugu, kwa nini mnapigana?
Ndio.
Ndio akasema, kwani wewe nani alikuweka huko, aliweka kwa maamuzi wetu? Unataka kuniua? Huyo huyo aliyesaidiwa na Musa. Unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri?